Swala la pamba sasa unahimiza, lakini inatusumbua sana. Tulikuwa tunapenda sana kulima pamba, lakini sasa matokeo ya mauzo, yani tuwa tunahangaika sana. Sasa ni kudhulumika tu. Sasa mpaka mwishowe tunaona tu haja tu haina haja hata kulima pamba. Tunajaribu jitahidi, lakini sasa tunahimiza, lakini matokeo yake ni usumbufu tu. Ndio maana sisi unaona mashamba sana, tuna mashamba sana ya pamba. Hilo swala sisi utatusaidiaje, nani utatusaidiaje sasa kama tutalima pamba?
Ya fahamu mnatumikaje?
Ule uuzaji unakuwa ni usumbufu mkubwa sana.
Wa miaka iliyopita au mwaka huu?
Hata mwaka huu sasa ulikuwa ni usumbufu tu. Mara unabeba unapeleka kule, mara unabeba kule, mara subiri kesho hela.
Kuna vijiji hivi viwili kati ya vijiji vinne vya kata hii. Vijiji viwili ambavyo vinajishughulisha sana na zao la pamba ni Nyenze na Mwang'olo. Lakini kijiji cha Wizunza na kijiji cha Mwadui Luhumbo ni vijiji ambavyo vinalima zao la mtama barabara, mtama na uwele. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kupush ili tuone kwamba kuna wakulima wataingia kwenye hili zao. Mwadui Luhumbo kidogo ni nafikiri ndio kulikuwa na wakulima msimu uliopita. Lakini niseme pia kwa mfano kama alivyosema huyu, hata waliolima kama hawako hapa, waliolima wamepata shida kidogo kwa sababu ni mpaka abebe pamba yake apeleke kwenye AMCOS Nyenze. Kwa hiyo hiyo distance ni kubwa, lakini pia anaweza kafikisha zao lake kule akakuta siku hiyo hakuna pesa, anaambiwa weka mzigo, nenda tutakuita. Kwa hiyo ndio usumbufu alikuwa anaeleza huyo mkulima.
Kama kwa mwaka huu mlime kwa wingi, tutawasogezea huduma ya AMCOS. Sawa jamani.
Sawa.
Kingine kuna swala la mbegu. Mara nyingi mbegu zinapoletwa zinafikia ofisi za vijiji. Mtendaji simama. Mbegu za pamba zinapofika zifikie kwako?
Zinafika, lakini wakulima wangu wanaolima ni wachache.
Ndio.
Maeneo wanakodi sehemu nyingine, anachukua mbegu hapa anakwenda kulima huko.
Nikushukuru. Unaona mbegu zinafika. Wewe niombe kwa mwaka huu. Zikifika tuwatangazia wananchi.
Kuna mgao kwa kila kijiji na
Sawa.
Zikishafika wananchi watangazie waje wachukue, kwa maana ya kwamba waweze kulima kwa wakati.
hapo.
Sawa jamani? Kwa hiyo mbegu zipo zinapatikana kwa wingi. Tafika ofisi ya mtendaji, zikishafika mtatangaziwa muweze kuchukua kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kilimo.
Mtaalamu wa kata si upo bwana? Tulishaongea vizuri. Tukifeli umefeli wewe hapa. Uwe karibu na hawa wakulima kuhakikisha hawakati tamaa ya kulima zao ambalo linawaletea fedha. Na bila shaka niliagiza kupanga ratiba yako. Ratiba yako ihusishe na kijiji hiki cha Wizenza ili kuwasaidia wakulima wale ambao watalima zao la pamba kwa mwaka huu. Lakini hatutakubaliana na mazao haya ya kibua hichi yaendelee. Ukipata fedha kwenye zao la pamba utanunua chakula, njaa itaondoka kama alivyosema mtaalamu pale. Utakuwa huna njaa kwa sababu zao hili lina bei. Serikali kwa ujumla tumeangalia kulisimamia zao hili kama kipaumbele cha kitaifa ili kusudi kuongeza tija katika zao hili na fedha na uchumi kwa ujumla katika zao hili. Sasa bila shaka sehemu hiyo tutaisimamia vizuri zaidi. Tumekwishajipanga katika ngazi zote za kata, za kijiji na wilaya. Kwa hiyo kwenye usimamizi msiwe na wasiwasi. Upatikanaji wa mbegu tusiwe na wasiwasi. Mbegu zipo na zinapatikana. Sisi ni kuagiza tu. Hapa kuna mtaalamu wa kijiji
Hapana, yupo wa kata tu.
yupo wa kata. Kata una kazi kubwa, bila shaka una usafiri nzuri tu. Hawa uwe nao karibu, wa identify wakulima watakaoingia kwenye zao hili mapema, wawepo kwenye rejista yako ili uweze kuwafuatilia kama wana changamoto za jirani waweze kutatuliwa. Zile ambazo unaziweza wewe, zile za ngazi ya wilaya utapelekea kwenye ngazi ya wilaya tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo natoa wito tulime pamba kama tuliiacha. Pamba ni fedha, wenzetu wanaimba na mtaalamu wa kwanza kuimba hilo anaimba sehemu nyingine, Kumbe wenzetu mlishaacha siku nyingi kulima pamba, lakini mliacha kutokana na changamoto mbalimbali. Wanaimba pamba ni dhahabu nyeupe, dhahabu nyeupe ni pamba. Sasa kwanza na kauli hiyo, kwa sababu kama ulikuwa na miaka mitatu uliacha, leo huwezi ukajua kama wenzenu wanaimba pamba ni dhahabu nyeupe na dhahabu nyeupe ni pamba. Wenzenu wanaitumia hili kwa jina la dhahabu, dhahabu ni fedha, na sasa hivi wamepata fedha nyingi sana kupitia zao hili la pamba. Kwa hiyo natoa wito wakulima zao hili tufanye maamuzi kabisa ya busara na maamuzi ya kulima zao hili kwa sababu linawezekana. Ninaona mabonde ni mazuri kabisa, hebu tujaribu tulime, kwa sababu zao hili linastahimili mvua chache, na mwaka huu tumeshatangaziwa kuna mvua chache kuliko miaka mingine iliyopita. Pamoja na mazao haya, lakini katika hali hii ambayo hatupeleki mbali, sio mazao mazuri ambapo tunaweza tukasema tunapata chakula na tunapata fedha. Bora tupate fedha tukanunue chakula. Lakini kwa wale wenye mabonde ambayo yanalimika mpunga na kadhalika, yale yaendelee. Mtaalamu amezungumzia mazao mengi, lakini hakujua kama zao hili la pamba hapa mmelikataa kutokana na changamoto mbalimbali. Nipo mkuu wenu wa wilaya tayari kushirikiana na nyinyi ili kusudi tuone changamoto hili zinazoikabili zao hili muhimu la pamba zinaondolewa au tunaondoa wote kwa kushirikiana pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.